Tunasema asante kwa kutufikiria. Tunashukuru sana sana sana. Kwa sababu ukiangalia kaka mtaa kote ni sisi tu ndio tulikuwa tunasumbuka hapa. Maji sana tunatoa ziwani. Mabomba yakikata tunataabika sana ili sisi tupate maji. Tunajikuta mwanamke kuanzia asubuhi mpaka jioni una ndoo moja ndani. Sasa na bado tuna haya mavyoo ambayo ametuletea sasa hivi ya kuflash. Ile ndoo moja haitotosha kutumia, matumizi inakuwa maji machache sana. Kwa hiyo tunasumbuka, tunajikuta tunatuma hata watoto wanafunzi asubuhi ile saa 12 waende kwanza tuletee maji ziwani, ndoo moja moja ndio wapate muda wa kwenda shule. Kwa hiyo tunapata shida. Kama mtakuwa mmetufikiria hivyo, kwa kweli Mungu ni mwema, mtakuwa mmetusaidia sana. Yaani sisi tunawaambia kama kaka Mlima tunashukuru sana kwa msaada ambao mtakayetuletea huku juu. Tumeshapata shida sana, asilimia wengi wanawake tumeshakuwa wabovu wa vifua na miguu. Kwa hiyo mkituletea mabomba huku tutashukuru sana.
Nashukuru sana kuona kabisa imetutembelea kuangalia mazingira kwamba sisi tunahangaika na maji. Kama sisi wengine wajawazito tunabeba mandoo, tunafika tuko hoi, tuko vibaya. Kwa kweli tunawashukuru sana sana. Tunataka tu maji kwa kweli.
Kama mimi binafsi haraka haraka naweza nikazungumza kwamba hadi muda huu unavyoona hivyo watoto toka walivyoshuka huko chini asubuhi kwenda kuchota maji hawajarudi. Na unapotutoa katika hadha kama hiyo, kwa kweli sijui tusemeje. Ndio ile ambayo tulikuwa tunasikia kwamba kumtoa mwanamke ndoo kichwani, tulikuwa tunasikia sikia tu hatuamini, kumbe ndio hili limetokea. Tunakushukuru sana.
Asante.
Tena sana, na Mungu akubariki.
Kwa hiyo tunaombeni, hata kwenye kampeni nilisema tunaombeni wakina mama, tumeshatoboka utosi kwa ajili ya maji. Tunaombeni kabisa mtusaidie maji Rasini. Rasini tunaenda kina kirefu kwenda ziwani. Tunatoka huku, angalia muda tunateremka ziwani. Makorowea kule ziwani ni mengi. Unapandisha ndoo utosi hapa umeshaharibika.
Na nywele hata usuki.
Yaani tutasuka zitakuwa tena hazipo. Kwa sababu muda wa kuteremsha maji na kupandisha huku juu ni parefu. Natua ndoo mbili nimeshakuwa tabani. Nikifikisha ndoo nne siwezi.
Toa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, kwa kutupatia fedha takriban shilingi milioni 500 kwa ajili ya kutatua kero za upatikanaji wa maji kwa wananchi, hususan katika hili jimbo la Kigoma Ujiji linaloongozwa na Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda, Shabani Kilumbe Ng'enda. Amenituma tuje tusikilize kero zao. Tuko hapa na Mheshimiwa Diwani Rubiso, tumekuja kuwasikiliza. Ni kweli wananchi hawa wana changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji. Kupitia zile fedha ambazo Mheshimiwa mbunge alimwomba Mheshimiwa Waziri na yeye akakubali kutoa, moja kati ya zile fedha basi zitasababisha kuleta mtandao wa maji katika huu mtaa wa Mlimani katika hii kata ya Kibirizi. Kwa hiyo wananchi hawa kweli wanatoa shukrani zao za dhati kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu Shabani Kilumbe Ng'enda.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hali kadhalika Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso, hali kadhalika viongozi wote ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, Mheshimiwa mbunge, hali kadhalika meya wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, kwa ajili ya kuona kwamba tunakuwa na ushirikiano, kuona kwamba tunaleta maendeleo kwa wananchi wetu. Na katika kadhia hii ya maji, na nishukuru kwamba mkurugenzi wa KUWASA amefika katika maeneo, ameona kadhia iliyopo, ameona shida ya maji na ametuahidi kwamba wananchi wangu wa kata ya Kibirizi watapatiwa huduma ya maji na kuondolewa kadhia ya kubeba maji kutoka ziwani. Katika hili niseme kwamba nikushukuru sana, asante sana.